Guys, eh? Ehe. Mrembo, mambo. Hii inaitangwa nini? Eh? Eh? Guys, hii ndio inaitangwa, hebu shika hii, shikie nikuonyeshe. Eh. Sasa ukishachota hivi unaweka wapi?
Kwa hiyo beshi, kwa hiyo ndoo hapo.
Sasa hapa nimekwama. Oh, eh. Good. Alafu unaweka.
Imejaa.
Imejaa? Ngoja. Bado eh. Alafu unaweka ingine, si ndio? Na wewe unaitwa nani?
Marcela.
Marcela. Okay. Yeah, guys. Ni kidogo tu kuonyesha kwenye niko na pia moja kwa moja kuwakaribisha kwa kikao ambacho kimefanyika huku ndani ya Kisii, ambapo tumekuja na Selina mwenyewe, tumekuja mambo mawili matatu kuhusu Mr. Siko. Anyway, allow me to welcome everyone here on set. Karibuni sana, my beautiful people. Starting with Lorna, Madam Rose, our mom, and two gents in the house. Good evening. Ama ni good afternoon. Good afternoon, si ndio? Yeah, Rose. Utatukaribisha leo tuambie maneno mawili matatu kabla tujaongea zaidi. More especially your mom, nimeona unapenda kukaa karibu na yeye kila wakati. Tuelezee zaidi ili tuende tukazungumzia yenye ilituleta huku, your brother in law. Karibu.
Asante. Hello guys, karibuni sana. Tuko Kisii, tuko nyumbani. Tumekuja kuona ndugu yetu hapa. Ashatoka hospitali sasa, anaendelea kurecover, ako nyumbani sasa hivi. Hali yake si mbaya, tunashukuru Mungu kwa yote. Mi kivyangu nimeona ni vizuri sana nifike hata kama kuko vile kuko, kwa sababu huwezi create uadui na kila mtu, kwa sababu nimekosana na Ezekiel. Watu wataelewa vile wataelewa, lakini kivyangu mimi nimeonelea ni vizuri nikuje nimuone. Na tuko na kina Mbela, tuko na Director Nje na pia kina Pastor. At least tukasema tukuje tumuone. Huyu ni mama, huku mnawajua kwa ile vindi ingine tulikuwa tumefanya na yeye. Huyu ni huyu ndugu yake mwenye alipata accident, pia tulikuwa tumefanya na yeye video. Huyu ni ndugu yangu mwingine, huyu Julius mwenye alitupiga vita huko nyumbani usiku tukafukuzwa huko. Saa hii amerudi chini, I think amejielewa kidogo. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Yeah. Ni msichana wake. Yeah, karibuni sana.
Okay, tukiendelea zaidi, wacha tukaribisha wamama leo aongee zaidi na atuongeleshe mawili matatu kuhusu hawa vijana wake, maana Ezekiel ni mtoto wake, Siko ni mtoto wake, na pia Julius ni mtoto wake. Wote wao watatu wameturuhusu kuwajua zaidi na pia kuwafanya part of our family, because hii familia ni kubwa, na me as long as I'm concerned, familia ni kushikana mkono. Mam, karibu sana.
Asante.
Yes. Na nafikiri wewe ndio translate Mr. Julius, eh?
Yes.
Yes. Mam, tuambie kitu, tuambie tangu huyu mtoto wako labda agonjeke ama akue vile alivyo, kumekuwa namna gani?
Omwana ogo anyorete accident ng'aki agenderete?
Korwa omwana one anyore obokong'u,
Tangu kijana yake apate ajali,
ndoche ng'a Nyasaye nkomo omorwanereire,
anaona Mungu anaendelea kumtetea,
nindoche okoboko kwa Nyasaye kore igoro yaye.
anaona mkono wa Mungu iko mbele yake.
Nairaneri ng'a mbuya mono,
Amesema ni asanti sana
ase bionsi Omonene ase amorusia.
kwa yale yote Mungu amemtendea.
Bono naende gochia ndoche ng'a oyo bono omwana oyo one,
Vile ameangalia huyu msichana wa kijana yake, Tangu wakuje nyumbani tena wamerudi tena kuangalia tena,
korwa bacha nka, Naende bachire kondora, buna mwachete iga nairaneri ng'a mbuya mono naende Nyasaye abagenderere kobakonya botambe,
nao tena vile mmerudi kuangalia, Mungu aendelee kuwakumbatia.
mbuya mono.
Asante sana.
Yeah, asante sana pia nawe, tunashukuru sana. Rose, unasema aje hapo vile mama amekusifu hivyo na bado haya yote yanaendelea?
Mi nashukuru kwa yote kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na pia wao wamenishikilia sana, tumekuwa na wao. Na hatuwezi kuwa na uadui kwa sababu tumekosana na Ezekiel. Kwa watu watasema vile watasema, mimi najipendekeza, mimi nataka kurudi kwa Ezekiel, but mi ndio najua penye tumetoana na wao. Na kama watu hawajai kuonyesha madharau wamesimama na wewe, haufai kujitenga ati sasa sababu nimekosana na Ezekiel siwezi ongelesha mtu yeyote. Kivyangu mimi sionangi si poa kuweka uadui, sipendi uadui. Yeah.
Okay. Mam, kuna kitu ya kusema vile msichana wako amesema? Sijui kama umeipata vile msichana, unaweza muelezea kidogo?
Kuna nchira nero orakwane muna omorugi Ezekiel anyarire gokwana.
Omorugi Ezekiel inche buna bono iga atachete korora omwana omwabo Ezekiel,
Kwa hayo yenye anasema kwa bibi Ezekiel vile amekuja kuangalia ndugu yake,
gochia ndoche ng'a oyo nere omorugi oye,
hata ameangalia ameona huyu ndio bibi Ezekiel, ndio ameshikanishwa na Mungu.
Nyasaye ababwataniri,
Yeah.
Endelea,
bagenderere igo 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 igo.
waendelee na huyo moyo tu,
Waendelee na huyo.
Omonene abasesenie.
Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Haya, kabla tujaenda zaidi, napenda huyu bwana akuwe wa mwisho kwa kuzungumza, ila wacha niongee na Lona. Madam Lona, karibu sana.
Asante.
By the way, I can admit this, I'm gonna admit this, tangu tukuja hapa chai nini, Lona amekuwa inaitangwa waitress ama inaitangwa nini? Ana hapa pale, hapa pale. Umetujali sana. May God bless you. Maybe hatutakuwa na nguvu ya kupatia hiyo, kukurudishia back, but may God bless you.
Amen.
Say something towards your dad and the meeting yenye iko hapa.
Nashukuru sana kwa kukuja kwenu, kwa hii familia na maombi yenu pia. Unajua kama si maombi, kila kitu hakinge, babangu hangekuwa vile alivyo, jinsi alivyo. Lakini mlimtangulisha Mungu mbele, halafu Mungu naye, because we know that God is the healer. So akaponya babangu kwa sababu kwa hali aliyokuwa haikuwa hali mzuri sana. Hadi tulikuwa na wasiwasi sana. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu babangu ameweza kupata nafuu vizuri na anaweza kula vizuri. Tunashukuru kwa hilo, na pia kwa kukuja kwenu kumuona pia tunashukuru sana. Kwa vile mlipofika jana, tunarudishia ni asante, muendelee na hiyo moyo. Na Mungu ataendelea kuwazidishia, mtendee wengine pia hivyo, si sisi peke yetu, bali muende kwa eneo zote na pia mtembelee wagonjwa wote.
Amen.
Sasa tunawashukuru sana.
Yeah.
Sina mengi.
Huna mengi ya kusema, ila babako si mgonjwa tu, ila ni familia yetu, na tuyuko hapa juu ya ugonjwa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushikana mkono, maana hii ugonjwa ni part of yes, is part of the reason as to why tuko hapa, but that doesn't mean ati akipona hatutarudi hapa. We'll still be coming and vile umetuserve, zoea hivyo. Si ndio? Zoea hivyo, maana tumeshukuru sana. Pia nyinyi tungetaka pia nyinyi mkuje kututembelea. Wacha nizungumzie na huyu bwana. The other time alitutoa mbio kidogo, lakini this time round amekuwa ametulia. Nafikiri anataka kutuongelesha mawili matatu. Karibu Bwana Julius, habari yako?
Yes, mzuri sana.
Ehe.
Yeah.
Tuambie hichi kikao na pia vile umetuona tumefika hapa leo.
More especially your sister-in-law Rose amefika hapa hata kama bwana yake hayuko.
Kwa hiki
Unafikiria namna gani ama how do you take it?
Mi nitaweza sema ni asante kwa kutembelea tena.
Okay.
Vile huyu ndugu yangu alipata ajali ya ghafla, nao Tata Rose naye ameona ni vyema amtembelee, hata ingalau kama Ezekiel hajafika kuangalia ndugu yake, lakini Tata Rose ameona hata kama vile walikuwa na mzozo, lakini yeye kwa familia ndio naona yeye ndiye ametukaribisha karibu,
Mama ameweka kidole.
na akuwe na moyo kama huyo.
Okay.
Hata ingalau mara ya kwanza niliona sio kusuri sana, tulipelekana tukapelekana, lakini kana ya kwamba vile nimefikiria na kuangalia jambo yenye imemleta, amesikia ndugu yake amepata ajali na amerudi nyuma tena kumwangalia, pato ndugu Ezekiel, pato hata wa saa hii sijamuona. Lakini sasa nitasema ni asante kwa hayo Rose yenye anaendelea kutenda, na tuko hapa kama familia, na naona hakuna jambo yenye itaweza shindikana.
Hakuna jambo yenye itaweza shindikana.
Tukiwa kwa familia tutaendelea kuzungumzia hiyo masuala yenye inawatenganisha ili tuone kama watarutiana kae pamoja.
Ili wamuone kama watarudiana wakae pamoja. Labda niulize Rose hiyo swali vile umesema unaona labda watarudiana wakae pamoja. Na Rose amekuwa against hiyo kitu sana. Lakini wacha nimuulize kwa saizi. Alisema hapa pia mbele ya mama yake na mandugu za brother yake. Rose, unaweza jibu nini ndugu yako Julius kwa hiyo swali yenye ameuliza?
Mi sina ubaya, lakini sasa tumekuja kuona ndugu yetu hapa. Hiyo ndio ile jambo ilikuwa imenileta hapa. Hiyo ingine sioni haja ya kuongelelea, please. Yeah.
Julius, uko na kitu ya kumjibu hapo ama tuendelee?
Hapo sina la kumjibu sana. Ile kitu nitaweza muachia ni maneno mawili, asiwe na ile roho chafu, akuwe na ile roho ya watu, watu hukosana.
Okay.
Ili tutafute solution ya kuona kama wamerudiana, wasianze kusambaratika hivi na hivi juu ni watu wako na familia yao.
Kabla tujaongelelea mambo na Ezekiel na Rose, kidogo wacha tukue kwa topic ya leo ambayo tumekuja huku juu ya Bwana Siko. Siko, kidogo wakati mchungaji alikuwa anaondoka, nimekupatia nafasi kidogo ya kuzungumza, na pia sitaki nikusumbue sana maana uko na for real, where huko kama sisi. Najua sisi tuko sawa, sisi tunasimama, lakini wewe unajikaza ili tuonge, tuweze kuzungumza na sisi. Acha nikupee hii nafasi ndo in case usikie unataka kupumzika, unaweza enda kupumzika, si ndio? Bwana Siko. Nao dada Rose amekuja hapa na kila mtu ako hapa. Unajisikia aje kama wewe, na ni wapi penye pamebaki unasikia unaweza taka sisi kama ndugu zako pia tuweze kukushika mkono? Ni wapi penye, hebu tufungulie moyo wako, tuambie mawili matatu kuhusu ambayo unapitia.
Asante kwa siku ya leo kwa dada yetu Rose, bibi ya ndugu yangu ambaye amekuja kuniona jinsi nilivyoumia ajali. Nashukuru sana, na wale walifuatana na yeye kuja kuniona, nimeshukuru. Yale Mungu amenifanyia siwezi sema, ni Mungu tu ameona ni vizuri niishi siku ya leo. Ile nitaweza ambia dada yangu Rose ama bibi ya Ezekiel ni kwamba
Yeah.
hii moyo yako naye aendelee kuwa naye, kwa sauli tangu mwanzo hii mzozo wa familia ianze, nilikuwa namtetea kama bibi wa familia. Hata tena naanza naona hiyo ako na hiyo moyo, hata ingawa iko makosa yeye na bwana yake, lakini yeye afuatilie hiyo makosa kwa sauli
Mimi wakati nilipata ajali hata sikujua kama atakuja, lakini kwa vile ako na moyo ya familia na tulikuwa tunajuana na tumetoka mbali na yeye, yeye amekuja kunifariji. Mimi nimeshukuru, naambia Rose asahau yaliyopita, tujenge yajayo. Kama ikiwezekana, hata ngao wamekosana na bwana yake, yeye avumilie na familia, tutaendelea kuongeleza Ezekiel jinsi alivyopotoka kidogo na anakaa huko mbali na huyo bibi yake mdogo. Hata familia hatujamjua sana, lakini kwa familia sisi tunajua Rose, na hata saa hii hata ndugu yangu alileta mzozo, naye alikuwa upande wa Ezekiel, lakini saa hii anaanza kuona Rose kweli ni mtu wa watu, amekuja kututembelea, amekuja kwa wakati wa msiba, ndiye amekuja kututembelea. Lakini huyu bibi mdogo na Ezekiel hawajaonekana hapa. Hapo ndio hata familia imeanza kuona kumbe Rose ni wa maana. Sasa ndio nasema ni asante Rose, na wageni mliokuja mlifuatana nao, uendelee na huo moyo na ujue tangu siku ile nilikuambia wewe kwa boma ndio tunakujua, hakuna mwingine, ni wewe tu. Hata watoto yako tunawajua, hata ngao iko na sita mbalimbali ya school fees na maneno ngine ya nyumbani. Siwezi sema ati nitaweza weza yale baba yao angeweza, lakini kwa sauli ya mapenzi ya Mungu, ile ndogo nikiwa hai, vile Mungu ameniruhusia uhai, tutaweza sikilizana, tukae pamoja, tuone jinsi hao watoto watasoma shule, ndio familia iendelee. Hata ingawa iko mzozo, lakini usiangalie hiyo mzozo, angalia jinsi watoto watakuwa. Asanteni Rose, kuwa na hiyo moyo, usikuwe na moyo wa mbali sana na familia, kuwa pamoja nasi.
Rose, kuna kitu ya kujibu ndugu yako mkubwa hapo kwa haya mawili matatu yenye amesema?
Mi nasema ni asanti kwa yote, wamesimama na mimi. Hata hii Novemba kuna vile alikuwa amenipangia kulingana na vyenye hali iko. Shetani naye akaingilia, ashapata accident. So tukaonelea tu ni vizuri tukuje tumsaidie vyenye tunaweza. Hayo mengine tunaachia Mungu. Sasa story ya Ezekiel, tumekuja kuona mgonjwa, sitaki kuiongelelea lakini yeah.
Mamu, kuna kitu nataka kutuambia. Mamu, tuambie.
Mamu, nataka kuna jambo kidogo. Kuna kifungo kimoja.
Okay.
Nataka kusoma kidogo.
Bas, mamu, karibu. Isome hapo na furaha sana. Mimi unajua nafurahianga sana ukiwa umechangamka. Tuchangamshe.
Omonene abakwe.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Ngochi kotigerande abana bane ekebungo ekemo.
Taenda kuachia watoto wake kifungu kimoja.
Abafilipi 4:4.
Wafilipi 4:4.
Egoteba ng'a
inasema ya kwamba
aiya. Goka ase Omonene.
Haina shida.
Furahia kwa Mungu.
Naende natebire goka.
Tena amesema furahia, goka zaidi.
Obwororo bwaino bomanyekane.
Upole wenu uonekane Kwa watu wote.
ase abanto bonsi. Obwanchani obo nabwo obo bono bwabarentete iga.
Hii upendo wote ndio imetusanyisha pamoja.
Obwanchani tari ase mwanyabanto.
Upendo sio wa binadamu peke yao.
Ebore ase Nyasaye, bokorwa ase Nyasaye.
Unatoka kwa Mungu.
Ayio naro inche nabatigeire ogosaba kwane nakwo.
Hao ndio ametuachia na maombi yake iko hivyo.
Amen. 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 Mama umeokoka wewe. Asante sana. Bwana Julius. The last time ulikuwanga against sisi. Kidogo kakuwa umeside na ndugu yako pale na mkatupeleka mbio kidogo. Lakini saizi naona umetulia, Umemsikiza mama hapa, umesikiza ndugu yako na pia ukakuwa umekaa kikao kimoja na Rose. Leo ningetaka mzungumze mkoa wawili direct. Tutaki kujua wewe saa hii umesimama upande gani na unaona ni nani ako na makosa, na pia hata kama yes tuko hapa kusaidia Siko, ni usaidizi ni nini umechange kuona kutokana vile ulikuwa unamfikiria Rose mpaka saa hizi?
Okay, kwa hii familia ya ndugu yangu Rose na brother yangu Ezekiel, wakati ule nilikuwa against kidogo juu nilikuwa upande wa brother yangu Ezekiel, lakini kana ya kwamba ile upendo Rose ameonyesha ndio imenifanya muti yangu ikarudi chini kidogo.
Yes, Ezekiel. Okay.
Nikaona ni mtu mwenye ako na mafikirio mazuri na ni mtu mwenye anataka kuwa na amani na akae na watu kwa hii familia.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Hata mi mwenyewe ndio nilifikiria, nikaona nirudi chini, tuwaongelele, tuone kama watarudiana. Ezekiel hata kama roho yake ilikuwa juu, saa hii I think tutamuongelesha pia na Rose wakae chini kama familia ili tuone kama watarudiana, hiyo mambo yao tena ifanye nini, iishe, ikuwe sawa.
Ikuwe sawa tena. Kwa hivyo wewe kwa mwonekano wako ama kwa chochote chenye unataka, wewe unataka Rose warudiane na Ezekiel?
Mimi kwa maoni yangu
Kwa maoni yako.
na familia mzima
Okay.
tunaonelea Ezekiel na Rose juu ni watu wako na familia, hatutaki kuona familia ikisambaratika.
Yes.
Hiyo ndio jambo hata mimi ilinifanya nikarudi chini.
Yes. Ukarudi chini. Siko, unaweza changia kidogo kwa hayo maneno?
Na shukuru ndugu yangu kwa vile haya amesema. Mimi sikufikiria kama ataweza sema hiyo maneno.
Okay.
Nilikuwa nafikiri vile alifanya nyumbani, hata leo atakuwa upande wa Ezekiel. Sasa nimeona familia imeanza kuwa pamoja, lakini Ezekiel ameanza kuwa mbali kidogo.
Good.
Na kubali kama ikiwezekana apigiwe simu, aambiwe wageni wako nyumbani, lakini yeye kwa nini hajaonekana ama nini mbaya. Apigiwe simu saa hii tusikie yuko wapi.
Na kupigia yeye simu si itakuwa noma kidogo, si anaweza leta shida na hii hali yako vile huko?
Hapana, tulikuwa nataka tusikie familia vile na nyinyi msikie yeye iko wapi, na Rose iko hapa.
Yeah.
Tusikie vile ataweza naye sema kwa sauli ya haya maneno tulikuwa naongea.
We. Bwana Julius.
Yes.
Unaungana na Bwana Siko kwa hiyo maneno vile amesema kweli?
Kwa hayo maneno ndugu yangu amesaa ongelea,
Yeah.
si yuko kando na hiyo mambo. Juu kitu ngumu tunataka kuona familia ikiwa pamoja na huyu ndugu yangu Ezekiel, hata kama hatafika kwa siku ya leo, angalau tunataka kusikia hata sauti yake ili tujue naye anaongelea namna gani, bado roho yake iko juu ama iko chini.
Yes. Yeah. Unajua ni vile mchungaji ametoka, lakini pia yeye hiyo ndio ilikuwa aim yake, na nafikiri
Okay.
kanisa iko karibu kuisha, anakuja na yeye alikuwa anataka sana Rose na Ezekiel wakuwe pamoja, jambo ambayo ameng'ang'ania akiwa ameifaitia sana wakuwe pamoja.
Okay.
Sisi wengine imefika mahali mpaka tukaona tuna support Rose akisema aachane na Ezekiel, maana Ezekiel kila siku vita, kila siku vurugu, kila siku mara anapenda kale kasichana kadogo, unaelewa? Lakini mchungaji yeye amekwamilia pale, Rose ndo mke wa Ezekiel.
Kabisa.
Uko na maoni gani hapo?
Mi kwa maoni yangu tena nimeona ni vizuri sana. Pia mmetaja mchungaji, pia mchungaji atawekelea mikono wapate maombi.
Ili tuone kama hii familia itasimama.
Ili tuone hii familia kama itasimama. Siko, kuna kitu nataka kuongezea hapo? Ama kwanza niulize Rose mwenyewe.
Uliza Rose.
Kitu ana Rose. Hii ni boma ya kwenu, boma ambayo ulichimba sana ama uliitafuta sana. Mungu akakubariki nayo. Sijui kama vile kunaenda, lakini tunapenda kufuata pia moyo wako, tusikie mwenyewe unataka nini. Na hiyo decision yenye Siko, Mr. Siko amesema Ezekiel aitwa hapa. Unafikiria namna gani?
Mi hapo sina maoni. Kwa sababu sasa sijui vile itakuwa, but tuko na security ya kutosha. Labda wanataka kuteka hiyo advantage cause Ezekiel akisikia tuko huku atakuja huku, sababu atakuja tu na vita. Maybe anaweza akakuja, si tunaweza ondokea, but ni vizuri kama anaweza akakuja pia, akuja asikizane na familia yake. Yeah.
Lakini of late amekuwa akisema anataka sana urudi kwa nyumba. Sifikiri kama anaweza kuja na vita this time round. Maybe anaweza ona ni is a chance anaweza tumia kuongea na watu wao vizuri na pia mpate ile baraka mrudi kwenu, labda hata kama utaenda hapo kwa nyumba mara hiyo hiyo, lakini arudi na ile ya at least hamjakosana, muende mkifikiria. What do you think?
Hiyo story sitaki kuiongelelea kusema ukweli. Yeah.
Kabisa. Kwa hivyo roho yako ama moyo wako uko pale pale, hautaki mambo yoyote kuhusu Ezekiel.
Yeah. Acha tu.
Okay.
Tuone tu mgonjwa, tusaidie mgonjwa, yeye ndiye ako na shida zaidi. Ndoa zinavunjikanga, maneno mengi hufanyika. Lakini kwa sasa hivi mwenye ako na shida, mwenye anahitaji usaidizi sasa hivi ni huyu ndugu yangu. So story ya Ezekiel inaweza ikachelewa kidogo, si eti iko na haraka hivyo, because huyu ndiye ako na shida.
Niko na swali moja Bwana Siko kabla sijamaliza. Japokuwa hii swali sijui kama ni kwa Siko ama ni kwa Julius. Wacha niulize Julius. Julius, wakati Ezekiel amejua ndugu yake amekuwa mgonjwa, nataka nijue nyinyi kama familia, wewe kama ndugu yake, vile niliona the other time wakati tulikuwa huko ulikuwa kimoja kabisa na yeye. Huu wakati alijua ndugu yake ameumia na hakushughulika, ama labda alishughulika na hatujajua, utuelezee zaidi, nyinyi kama familia mlichukuliaje ile jambo ama lile jambo? Pia ikakuwa ni ngumu kwake Rose kufika akiwa peke yake, lakini akajitahidi kivyake. Mlichukuliaje kwa Rose kufika, Ezekiel kutofika? Na labda hebu nielezeeni zaidi kama wewe.
Sasa kwa ndugu yangu Ezekiel na kwa hii ajali yenye ilitokea, ingalau hawakai karibu. So mi ndio nilikuwa nimekaa karibu.
Okay.
Kawa nikapata simu, ndugu yake amepata ajali.
Yes.
Hapo hapo ndipo nikachukua motorbike, kang'ang'ana.
Yes.
Nao tukatafuta simu, tukatafuta Ezekiel pamoja na Rose. Lakini kwa hiyo siku hatukuwapata, walikuwa mteja. The following day nao tukatafuta, tukapata Ezekiel.
Yeah.
Pato naye akasema pole kwa hayo ndugu yangu yenye amempata. Lakini niko mbali kidogo, nikifata nafasi juu hii mambo ya kikazi nayo unajua iko na mambo ya condition mbalimbali. Atafute nayo nafasi, aone kama atapewa nafasi ili akuje kuangalia ndugu yake.
Kabla tujaendelea sana, umesema alisema kazi iko na condition kidogo. Rose, wewe unajua bwana yako mzuri. Ezekiel ako na kazi yenye inaweza mzuia kufika wakati ndugu yake amefanyika kitu kama hiki?
Mi hapo sijui, labda amepata kazi wakati nimetoka. But senye alikuwa nafanya mbeleni, alikuwa ametoka huko, alikuwa tunadili na biashara.
Anadili na biashara zake, si ndio?
Ni kundanganya tu, si unamjua?
Okay. Sikutaka useme kudanganya, nilikuwa nataka kidogo ndugu yangu hapo pia asikie hayo. Akasema alikuwa